Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
E bana, hivi ushawahi kuangalia mastaa wako kipindi cha nyuma hao miaka ya nyuma, hawa au unaoangalia kwenye TV walikuwaje? Hawa walikuwa na mionekano ya aina gani? Hasa kaa hapo hapo na Mega TV Online leo inakuletea mionekano haya mastaa wako wa filamu, wale ambao unawaangalia kwenye tamthilia tofauti tofauti pindi walipokuwa vijana na mpaka sasa hivi mwaka 2023 hawa walivyo. Tukianza na Dr. Cheni, huyu jamaa amefanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Movie, kwenye filamu pia hadi leo. Ukimwangalia vizuri kushoto hapo ni mwaka 2013 ndo muonekano wake alivyokuwa pindi hiyo, lakini ukiangalia upande wa kulia ni picha ambayo inaonyesha uhalisia wake wa sasa hivi Dr. Cheni mwenyewe alivyo 2023. Tukienda kwa mwingine, uso mwingine ni bidada ambaye ametamba kinoma noma, Irene Uwoya. Ni bidada ambaye amefanya vizuri sana pindi fulani hivi alikuwa akikutana movie moja na Kanumba ndani pia Leia and Ezekiel walikuwa wanaua kinoma noma, umeona bana. So unaweza kuangalia pia kushoto hapo muonekano wake 2015 alivyokuwa Irene Uwoya, na sasa hivi 2023 pia ni kipenzi cha watu, movie zake watu wanaziangalia wengi sana, followers Insta kiasi kwa anaongezeka. So huyu dada hajawahi kudrop tokea alipoanza, alikuwa anakimbiza mpaka leo anakimbiza. So unaweza kuangalia pia muonekano wake kulia hapo 2023 na pia 2015 kipindi cha nyuma, unaweza kaona utofauti mkubwa, umeona bana. Uso mwingine ni Irene Paul. Kwa wanaofuatilia movie wanamjua vizuri huyu bidada au mwanadada Irene Paul. 2012 kushoto hapo ukiangalia muonekano wake na 2023 muonekano wake wa sasa hivi anavyoonekana, umeona bana. Unaona dhahiri kabisa 2012 muonekano wake ulikuwa umefubari, alikuwa ngai, ingawaje kwa kipindi kile alikuwa anaonekana akimbiza kinoma noma, lakini sasa hivi ni kama unavyomuona 2023 anavong'aa. Irene Paul wa moto kabisa. Hata filamu zake sasa hivi sio mchezo, mambo yake pia kwenye movie, kwenye tamthilia kibao kibao tunazo muona, sio kitoto, umeona bana. Uso mwingine ni Jacqueline Wolper 2010 kushoto hapo ndo alivyokuwa, yani pindi hiyo alikuwa hivyo, na ukiangalia upande wa kulia ni 2023, yani mwaka huu hapa yuko hivyo. Jacqueline Wolper 2010 alikuwa hata hajabahatika kupata watoto au familia, lakini sasa hivi ni familia na mama wa watoto wawili. Umeona bana, Jacqueline Wolper ana jamaa ambaye anaishi naye kwa sasa hivi, Rich Mitindo, wanazidi kulisongesha gurudumu la maisha. So celebrity wako Jacqueline Wolper alikuwa hivyo 2010 kushoto, lakini kulia au vipi bana, alikuwa hivyo. Tunamvuta mwingine au ni Lichi au Singo Mtambalike. Huyu jamaa pia alitisha kinoma noma kuanzia huko kwenye 2013 2014 kushoto hapo ukiangalia muonekano wake, na sasa hivi mashallah kanenepa kinoma noma huyu jamaa 2023 mambo yake sio haba, maana tumeona anazidi kufanya vizuri kwenye soko la movie, pia kwenye tasnia ya filamu na kwenye mambo ya tamthilia na nini, yuko vizuri na akachukua hadi tuzo huyu jamaa. So yuko vizuri, anazidi kukimbiza. 2014 kushoto hapo muonekano wake ndo huko hivyo, na 2023 nadhani ni kama unavyomuona shavu dodo na nini. Tunamvuta mwingine, uso mwingine wa kuitwa Vincent Kigosi aka Lay, mzee wa kunywa maji. Umeona sasa 2014 alivyokuwa anafanania hapo kushoto, lakini utofauti wake 2023 alivyo kwa sasa hivi. Aliwahi kuulizwa kitu kimoja, Lay, kwa nini umekuwa mweupe sana? Akasema anakunywa maji kinoma noma, ndo maana amekuwa mweupe. Wengine wakadai anajiclaim anatumia mambo fulani hivi, sindano sijui na nini ili awe mweupe, lakini Lay jibu alilotoa akasema kwamba yeye anatumia maji peke yake ndo ambayo yamemfanya amekuwa kama hivyo. Umeona bana. Tunamvuta mwingine, uso mwingine bidada Wema Sepetu, wengine sasa hivi wanamuita Chimama. 2006 kushoto hapo ndo alipokuwa anafanania, lakini sasa hivi 2023 pia tunaona alivyong'aa kinoma noma. Ikumbuke kwamba 2026 Wema Sepetu ndo kipindi ambacho aliweza kutoa taji la ushindi wa Miss Tanzania. Walikuwa wadada wengi, walimbwende wengi, mamisi wengi walikuwa wanashindania taji au kinyang'anyiro cha Miss Tanzania, lakini Wema Sepetu aliwachapa fimbo the way alivyokuwa, na ndo hapo hapo Wema akaamua kuingia kwenye mambo ya filamu pia, lakini pia akawa na Mnyamwezi Diamond Platnumz, Chibu Denga kwenye mahusiano, kapo yao ilitikisa kinoma noma. 2006 hapo tunaongelea East Africa nzima, mapenzi yao ilivuma kinoma noma noma noma. Nani asiingie mtandaoni kufuatilia habari za Diamond na Wema?
Ilikuwa ni noma ni noma. Kwa unaweza kuangalia 2006 pia muonekano wake ulivyokuwa amefubaa, na sasa hivi 2023 anang'aa, amependeza kinoma noma. Wema Sepenga, Wema Sepetu. 2007 na 23 imeangukia kwake Mona Lisa. Unaweza kuangalia muonekano wake wa zamani na sasa hivi. Mona Lisa bidada ambaye hajawahi kuwa na skendo yoyote mbaya. Ana mtoto wake anaitwa Sonia, pia anafanya vizuri kwenye masuala ya music pia, lakini shule mtoto wake Mona Lisa aliwahi kushika namba 1 kati ya watoto ambao walifanya vizuri kwenye mitihani Tanzania. Sonia mtoto wa Mona Lisa aliwahi kuwa wa kwanza, umeona bana. So unaweza kuangalia Mona Lisa 2007 kushoto hapo na kulia 2023 alivyo sasa hivi. Ana tofauti, kanenepa kidogo, lakini sura yake ni ile ile bidada Mona Lisa, star wako au you are celebrity. Tunamvuta mwingine, so mwingine anaitwa Blandina Chagula aka Johari. Unakumbuka enzi za Johari na Kanumba wewe? Enzi za Mahinda unakumbuka vizuri? 2012 bwana, muonekano wake kushoto hapo ndo alivyo au alivyokuwa anaonekana. 2023 mwaka huu hapa nadhani unaona mwenyewe, 2023 anang'aa vizuri. Haiwezekani 2012 kwamba ndo alikuwa anang'aa afu 2023 angekuwa kafubaa. So kweli 2012 bidada Johari alikuwa ameng'aa, lakini sio kama alivyong'aa saizi 2023. Umeona bana. Wa mwisho kabisa ni Jibe Mpiana JB. Huyu jamaa pia tunaweza kuangalia utofauti wake mkubwa wa 2012 na 2023. Umeona bana. Jamaa pia ana fans wake wengi wanaomfuatilia kwenye masuala ya movie. Anafanya vizuri kusema ukweli tokea mwaka 2012 mpaka 2023 jamaa yuko nganga nga, yani yuko vizuri kabisa, yuko stable kwenye masuala ya movie. Tunaziona kazi zao wanazoendelea kuzifanya, wanazoendelea kuzitoa. Jibe Mpiana JB, wengine wanamuita Profesa, yuko vizuri kabisa. Jacob Steven muonekano wake wa zamani 2012 hautofautiani sana na 2023 sababu jamaa na mwili mkubwa. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, lakini tuseme 2023 ameng'aa kidogo zaidi, lakini 2012 kafubaa kama hivyo. So hizo ni picha za baadhi za mastaa wako au macelebrity wako ambao unawaangalia kila siku kwenye TV. Umeona bana. Kuwa wa kwanza kupata habari kama hizi hapa ambazo zinakuwa kwenye headlines, update zote mpya ambazo zinakuwa zinatokea kwa kila siku, habari ambazo zina trend hapa hapa Mega TV Online ndo mara pake. So unachotokea kifanya mtu wangu ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Umeona bana. Mimi nikushukuru sana na nikuombe pia usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram Mega TV Online, lakini pia TikTok na Facebook page Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Umeona bana. Mimi nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu. Chao. Hakikisha umesubscribe na umeturn on alama ya kengele.
Mega TV Online.